Kutengenezwa.
Ruto na mambo ya chakula.
Chapati inataka kutengenezwa watoto wakule. Kuna chapati inataka kutengenezwa, mashini inataka kuletwa ya kutengeneza chapati milioni 1. Sasa president mzima, akileta mashini ya kutengeneza chapati milioni 1, hiyo ni kuonyesha kwamba amenyima wamama kazi ambao wangetengeneza chapati. Angekuwa mtu mwenye, ninawaambianga huyo mtu hana akili hata kidogo. Kusema kweli, huyu mjamaa hana akili hata kidogo. Sasa chapati milioni 1 inaweza tengeneza na watu wangapi? Kuchukua wamama watengeneze chapati wawalipe pesa, ndio unataka kuleta mashine kutengeneza chapati. Wewe bwana president, naona wewe ni president Ponoko, ushindwe kabisa. Mimi nakwambia ushindwe. Unasema hiyo wakati ambapo vijana hawana kazi. Yaani wewe ni president ambao unachangia kunyima wananchi wa Kenya kazi. Unataka kuleta mashine ya kutengeneza chapati. Sijui ni nani ambaye anapeanga huyu jamaa ushauri.
Ni Oscar Sudi.
Huyo mtu ni kama sio Mkenya, tuchunguze vizuri.
Ni Gaucho.
Mwenye anapea Ruto advice huyo sio Mkenya kusema kweli.
Ni Gaucho.
So nyinyi wengine mkisema ya kwamba ati Ruto sasa chapati watoto wanataka kule, uangalie maslahi kwanza ya Wakenya ambao labda pengine kama angeandika vijana 100 wa kutengeneza hiyo chapati, si ni afadhali? Sasa anataka kuleta mashini hii. Huyu ni president ambaye anataka nyinyi mkufe kabisa na anataka kumaliza Kenya. Na mimi naambia Raila Amolo Odinga, kama uko pale na ulisikia president anasema anataka kuleta mashini ya kutengeneza chapati milioni 1, piga hesabu, chapati milioni 1 inaweza tengenezwa na watu wangapi? Hata hao ni watu karibu 200. So watu wa 200 wakiandika kazi pale walipwe pesa, si ni vizuri? Mimi nashangaa sana. Na nimesikia tena Kalonzo ameingia kwa serikali. Kalonzo ameingia kwa serikali. Na mimi nataka kusema ya kwamba huenda labda pengine tusiwe tunaongea tu hapa kama hatujajua kama Kalonzo ameenda kule. Hii inakuanga labda pengine propaganda. Unajua tena kuna media zingine zinakuanga za ukora ukora, ama hamjui? Sasa niwaulize swali. Tuliona kwa simu Ruto ametengenezwa, amewekwa kwa sanduku amekufa. Ruto alikufa? Alikuwa amekufa.
Amefufuka.
So msio mnafuata media ambazo zingine zinakuanga za ukora. Wapendwa, mimi nawaambia. Kalonzo anajua vizuri yeye ndiye amebaki pale kama mtetezi wa wanyonge. Na Kalonzo anajua vizuri kabisa yeye ndio ako sasa opposition sasa pale. Sasa hawezi toka kule aende ajoin Amolo Raila na Ruto. Na mimi nashangaa sana. Na mimi nataka kusema ya kwamba Kenya mahali iko mahali pabaya. Ukiona mtu ambaye anasupport Ruto, huyo mtu hana akili. Kusema kweli.
Kama nani?
Huyo mtu inafaa aende apimwe. Huenda huyo mtu anakuwa mwendazimu na amujui. Kulingana Kenya mahali iko ni mahali pabaya. Ukitaka kujua Ruto hana rekodi. Na Ruto hakuna mtu ambaye anampenda, hata watoto wadogo. Hata uenda labda pengine Wanandi, hakuna mtu ambaye atazaliwa aitwe Ruto. Mimi naambia for free. Kwa sababu huyu mtu hana rekodi mzuri hata kidogo. Na sasa kama wewe unaweza kuja hapo unakuja unasema kwamba labda pengine wewe unatoka Nyanza unakuja kupiga makofi unasema kwamba tuko kwa serikali, tuko kwa serikali. Mimi nashangaa sana. Hadi sasa saa hii tuko kwa serikali. Serikali gani? Wewe utakubali mtu ambaye ataenda kukumaliza kesho ama utaenda kukufa kesho kwa sababu ya maisha? Mimi na saa zingine naangalianga watu wa Nyanza na wahurumia kidogo. Na waangalianga polepole naona kama ni ndoto, lakini nawahurumia watu wa Nyanza sana. Nawahurumia kwa sababu ya kwamba walipata chance na chance yao hawakutumia vizuri. Chance yao hawakuitumia vizuri. Kwa hivyo sasa mahali wanapoelekea wanaelekea kwa shimo. Kwa sababu Raila Amolo Odinga alikuwa na chance mzuri ya kuongoza Kenya sana, na ambaye alikuwa anatoka Nyanza. Watu wa Nyanza hawako, hiyo chance ilienda tu hivyo. Kwa hivyo huko Labda pengine wacha tuseme kwamba tuache tu sasa muwe wawe tu wakupiga kelele tu, wakipiga kelele tu. Hiyo ndio tunawachia sasa. Lakini sasa sisi watu wa Western bado tuko na chance mingi. Bado tuko na chance mingi kwa sababu hatujawahi weka mtu wetu kwa uwanja. Eh? Na mimi nataka niwaambie kwamba huenda mimi nataka niwaambie kwamba huenda vile naona hivi Ruto anaweza enda anguka na Raila vizuri sana. Na nataka niwaambie mahali Ruto ataenda kuanguka kura. Unajua watu wa Nyanza ni watu werevu sana. Wanatokanga unyo unyo kama mtu wao ako kwa debe. Lakini sasa hivi wanajua vizuri kabisa Raila Amolo Odinga yuko pale. Kwa hiyo hawatapiga kura wote. Wajaluo hawatapiga kura wote. Kitu ya pili, watu wa Mount Kenya walipea Ruto kura mingi sana. Lakini watu wa Nyanza tena wapigangi kura tena. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Hiyo ndio kitu ya pili. Kwa hivyo msifurahie sana. Huenda hata huyu Kalonzo ndio tulikuwa, hata mimi wakati nimesikia mnasema Kalonzo ameenda kwa Ruto, nimeona machozi ikinitoka kwa macho. Kwa sababu Kalonzo ako na chance kidogo. Na mahali Kalonzo ako na chance kidogo, watu wa Mount, wacha tupige hesabu, watu wa Mount Kenya wote wakipigia Kalonzo kura. Alafu kuna Wakamba tena Mombasa wapigie Kalonzo kura. Alafu sisi wengine tena wenye hatutaki Ruto tena tupigie Kalonzo kura. Kalonzo Musyoka. Ndio nasema tu. Hatujaongea, hatujajua kama ameenda. Alafu tupigie yeye kura. Nakwambia asubuhi na mapema Kalonzo amechukua kiti. Kwa hivyo mimi nataka kupeana ushauri kwa watu wetu wa Nyanza. Saa hii mnajua mahali Kenya inaenda. Hiyo ni ushauri wangu nawapea. Na tuseme hivi, unajua huyu mzee amemaliza yake. Huyu mzee amemaliza yake. Ameng'ang'ana vya kutosha. Tulikuwa tunampenda zaidi. Ameng'ang'ana vya kutosha. Saa hii mali imebaki, anataka tu retirement. Na hiyo retirement labda pengine Ruto amemdanganya akamwambia kwamba kaa hapa ili ndio sasa niwe nakupea retirement pole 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 pole. Sasa hiyo ni retirement yenye Raila ameendea. Na asiende na wewe, wewe baki mahali umebaki. Raila ameendea retirement yake. Kwa sababu hakuwa kwa serikali na utakaona kwamba hakuna mahali atamficha. Na mfiche tu kwa ubavu yake ili ampee kidogo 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 kidogo, hiyo ni kama retirement. Mbarikiwe.